Bana Hafiz habari wa kikosi cha Young Africans amechachuka kweli kweli, na sasa amewageuzia kibao Azam TV ambao ndio wenye dhamana ya kuonyesha ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia wakiwa ni media partnership wao na Young Africans. Bwana Ali Shabani Kamwe hajachagua tusi wala nini, ameamua kueleza ya moyoni kwenda kwa Azam TV, na nafikiri ujumbe watakuwa wameweza kupata. Nini ambacho kimetokea mpaka Ali Kamwe amekuwa na hasira dhidi ya Azam TV kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapo jana? Ni kuwa hapo jana baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMC pale katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, kama ilivyo kawaida tunashuhudia mahojiano baada ya mchezo. Kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi alizungumza na mwandishi wa habari wa Azam TV kuhusiana na namna mchezo ulivyokuwa. Gamondi alisema kuwa yeye ameridhika na kiwango ambacho wachezaji wake waliweza kukionyesha katika mchezo huo, na anawapongeza wapinzani wake ambao walikuwa ni KMC kwa upinzani mkubwa ambao waliweza kuuonyesha kwake. Kuhusiana na goli moja, yeye ameridhika kwa sababu alitengeneza nafasi nyingi, lakini hiyo ndio ambayo iliweza kuzaa goli. Cha msingi alama tatu ndizo ambazo waliweza kuondoka nazo. Lakini mwandishi huyo akaendelea kung'ang'aniza swali la mwalimu karidhika na matokeo ya goli 1-0, na mwalimu akaendelea kumjibu ya kuwa ndio ameridhika na anawapa credit zote wachezaji wake kwani wamefanya vizuri mno. Sasa hili ndo ambalo limemkera sana afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, na kuona kama vile hii ajenda ya kuwazomea Young Africans wanapopata ushindi mdogo wa goli 1-0 inazidi kuwa kubwa, na Azam kama vile nao pia wameungana na watu wengine. Ali Kamwe ameweza kuandika afuatayo: Azam TV, hata nyie tazama na sikiliza kwa makini, kisha utagundua tofauti kwenye hizi video mbili zilizopostiwa kwenye peji ya Azam Sports baada ya mechi mbili za jana. Mwandishi inaonekana kaja na maelekezo maalum kwenye interview. Kocha anamwambia ameridhika na matokeo ya pointi 3 na performance ni nzuri kwa sababu tumetengeneza nafasi, alafu anampongeza mpinzani kwa sababu kacheza vizuri. Mwandishi anaendelea kujipapatua ili kukamilisha ajenda yake kwa kurudia swali hilo hilo la goli moja kama ni dhambi kubwa Yanga wamefanya kwa ushindi huo. Kocha anampa takwimu lakini bado anarudia hapo hapo bila kuzungumzia pointi 3 ambazo Yanga Sports Club imebeba. Ali Kamwe anaendelea kuandika, tunafahamu hii ndio ajenda kubwa ambayo Panyarodi wameiseti na kutoa posho kwa baadhi ya watu mitandaoni na kwenye maredio ili watie pressure mashabiki wetu kuwa matokeo ya 1-0 kwa Yanga Sports Club ni haramu kubwa. Hatupaswi kabisa kupongezwa wala kuona tumefanya jambo la maana. Tunafahamu mchezo mzima ulivyo. Kinachotushangaza hadi ya Azam TV, moja ya chombo kikubwa cha habari na mshirika wetu wa kihabari, na yeye kuingia kwenye ajenda hii ya kipuuzi kabisa. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani vita yetu ya ubingwa msimu huu ni ngumu sana, maadui wanatoka katika kila pembe. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ndio maneno ya afisa habari wa kikosi cha Yanga Bwana Ali Shabani Kamwe akiwajia juu Azam TV kuhusiana na ajenda hii ya kipuuzi ya Yanga kushambuliwa wanapopata matokeo ya goli 1-0. Na wewe vipi, unaungana naye kwa hicho alichoweza kukiandika au unaona ni hisia tu na mapenzi alionayo katika kikosi chake cha Young Africans? Ofisi Sports Media hii, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe.